Hapa kijiji kilikuwa na mkuu wa wilaya alifika. Baada ya kufika hapa kutuweka sehemu za kijiji, kulikuwa kijiji kilianzika mwaka 74 na baadaye tukaambiwa tuwe na shamba la ushirika. Na shamba la ushirika tutaletewa minazi, na alafu kwenye minazi muwe mnalima mnapanda mahindi na miogo, na bahati mzuri mahindi yalipandwa, lakini bado viongozi wanapokuja huwa tunasimama kwenye kichuguu hapo kuangalia jinsi mimea ilivyo. Na hali ndio ilifikia mpaka wakati wa kuvuna alikuja rais wetu wa kwanza Mwalimu Nyerere, akaja na Wanzuki Nyerere, na wote walikuja hapa kuangalia hiki kichuguu na kuangalia mimea ile, kusimama kwenye kichuguu, ambaye kuanzia muda huo ikawa kila kiongozi anayokuja lazima asimame pale kuangalia eneo la shamba. Na ukisimama hapo unaambiwa simama uone Mpigamiti ilivyo, na kweli ukisimama pale eneo la Mpigamiti unaliona liko wazi, na wakaaji wa hapa wakawa wamekienzi kichuguu mpaka leo kinaitwa kichuguu cha rais wetu mstaafu Nyerere.
Kichuguu kweli kipo, na hicho kichuguu kipo maeneo ya B. Wakati huo wa operation vijiji tulihamishiwa hapo sehemu ambayo inaitwa Mpigamiti, ambapo ndo panaitwa B kwa sasa. Lile eneo ambalo tulikaa kiujumla tofauti na sasa, maana sasa tumeshagawanyika. Sasa wakati ule tukikaa pale kulikuwa na majumba ambayo yamekaribiana, na hata vile ukiangalia kile kijiji hakikuwa kikubwa sana. Kwa bahati kwamba kile kichuguu kipo karibu na zile ofisi au makazi ya sehemu ya serikali, ikawa wakikwea pale au tukikwea pale ndo tunaiangalia Mpigamiti ilivyo. Yaani ukiangalia kulia kwako, ukiangalia kushoto kwako, ukiangalia mbele, ukigeuka nyuma naye unaona majumba yote. Na ndio maana wakaita hicho kichuguu, simama hapa uone Mpigamiti ilivyo. Na hata hivyo waliweka kibao ambacho kiliandikwa kwa maandishi kabisa kwamba simama hapa uone Mpigamiti ilivyo.
Sisi tunachoomba hapa pawe na mambo mawili. Jambo la kwanza, hapa pangeboreshwa vizuri, pangewekwa japo kwa mashada ya maua ili pawe papendeze zaidi, iwe kumbukumbu, iwe ya kudumu. Sisi wenyewe japokuwa tutapatengeneza, lakini na viongozi wa ngazi ya wilaya, mkoa watusaidie ili tuweke kumbukumbu yetu ya kata yetu ya Mpigamiti alivyosimama rais wetu mstaafu Nyerere. Na bahati mzuri mwalimu alivyokuja hapa kubahatika kuzungumza, alikuwa amekuja tu anataka kuzungumza, ndio kupata taarifa ya kifo cha mtoto wake akiwepo Kagera. Basi kikao kilikuwa kimeahirishwa, akaondoka.
Kwangu mimi binafsi yangu ninaona ni muhimu sana kuweka kama vile sehemu ya kumbukumbu, kwa sababu historia inayotolewa sasa hivi ni ya rais ambaye aliwepo madarakani na ndio rais wetu wa nchi, na alishawahi kufanya hiyo sehemu kama sehemu ya matukio ya kuweza kuangalia Mpigamiti. Kwa hiyo leo hii kiboreshwa kuonyesha kwamba tuwe na kumbukumbu, itakuwa ni faraja kwa Mpigamiti. Niseme tu kwamba ile sehemu tuendelee kuiacha kama ilivyo, tusiifanyie kazi ya kuchukua udongo labda kufanyia kazi zetu za binafsi, na kuiomba serikali iweze kutuboreshea ile sehemu hiyo ya kumbukumbu.
Kijiji ambacho kwa mwaka 1975 ndio ilikuwa kijiji bora katika mkoa huu wa Lindi, na moja ya vijiji hivi bora maanake tulikuwa tumepatwa na wageni ambao waliweza kututembelea kutoka taifani, miongoni mwao pamoja na rais wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa amepanda katika hiki kichuguu kwa ajili ya kuja kuangalia kazi ambazo zilikuwa zinafanyika na wananchi kiujumla kupitia mashamba ya kijiji. Lakini pia mashamba ya hapa yalikuwa na mazao aina tofauti tofauti. Wanakijiji walikuwa wamelima mazao ya mahindi kwa pamoja, lakini pia wakawa wamelima minazi. Kijiji pia kilikuwa na ng'ombe, palikuwa na gari ya kijiji, palikuwa na duka la kijiji. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo alikuwa amevutiwa sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kijiji hiki cha Mpigamiti, na hapo ndipo alipofikia hatua akaja kuja kujionea.
Hiki kijiji, lakini pia akakipa cheti kwa ajili ya kukitukunu kijiji bora katika mkoa huu wa Lindi. Sehemu ya kihistoria kikubwa nilikuwa ni waombe wananchi kiujumla, kijiji hiki cha Mpigamiti, wilaya ya Liwale, mkoa wa Lindi pamoja na taifa. Hiki kichuguu kilikuwa ni miongoni mwa kichuguu ambacho ni bora ambacho kilikuwa kinatakiwa kuweka kama historia kupitia katika ile eneo letu la Mpigamiti. Kwa hiyo nilikuwa naomba pamoja na viongozi aina mbalimbali ambao wananisikia, basi wao pia waweze kuja kuona hiki kijiji, lakini pia ni kijiji ambacho anatoka mheshimiwa mbunge ambaye tuko naye madarakani hivi hadi hivi leo. Hapa mikakati iliyopo kwanza maana ni kukisafisha hiki kichuguu, lakini pia tuna mchakato wa kuweza kuweka jiwe kwa ajili ya tangazo, kwa ajili ya tangazo ili mtu yeyote, mwananchi mgeni yeyote ambaye anaweza akaja hapa akaja kuona kama sehemu ya utalii, ili akaweza kuja kuangalia na akajua mazingira mazima ambayo rais wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifikia hatua alivutiwa na kuja kukiangalia hiki kijiji.